Ni Jumamosi nyingine ya Oktoba mosi 2016. Karibu sana Ayo TV na millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti ukiwa na mimi Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi leo, katika ukurasa wa mbele limeandika Fatma Karume amshukia Profesa Lipumba, asema baada ya kujiuzulu hana tena haki ya kusema anarudi na kujiita mwenyekiti wa Kafu. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi, lakini unaweza kuendelea kuisoma habari hii kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine inasema ofisi ya Bunge TCRA kuburuzwa Takukuru, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili. Chadema yabadili gia ukuta, ni habari hiyo tena nyingine ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Majaliwa asema wanaotaka kuniona waje Dodoma. Dr. Magufuli atoa ajira za jeshini kwa mgambo JKT, ni habari hiyo nyingine pia ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili. Washtakiwa akaunti feki Bukoba wapata dhamana, wakamatwa. Fao la kujitoa lirejee bila kusahau kuwa fainali uzeeni, ni habari hiyo nyingine tena ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini tukiangalia habari hizi zote kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, habari inayosema ofisi ya Bunge TCRA kuburuzwa Takukuru. Lakini tukiangalia habari hizi zote kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi, habari inayosema ofisi ya Bunge TCRA kuburuzwa Takukuru. Ofisi ya Bunge la Muungano ni miongoni mwa taasisi 9 ambazo mamlaka ya udhibiti wa manunuzi ya umma PPRA imependekeza zichunguzwe na taasisi ya kudhibiti na kupambana na rushwa Takukuru baada ya kuonyesha viashiria vya rushwa kwa kupata 20% au zaidi. Hilo ni moja ya mapendekezo yaliyotolewa na bodi ya wakurugenzi ya PPRA baada ya taasisi hizo kukaguliwa na kuonyesha uwepo wa viashiria vya rushwa wakati wa utekelezaji wa manunuzi ya umma. Akizungumza na waandishi wa habari jana, mwenyekiti wa bodi ya PPRA Balozi Mateni Lumbanga alisema baada ya kufanya ukaguzi na kubaini dosari kadhaa wamependekeza hatua kadhaa zichukuliwe. Ripoti za ukaguzi wa taasisi na miradi yote iliyobainika kuwa na viashiria vya rushwa kuanzia 20% au zaidi kuwakilishwa Takukuru kwa uchunguzi na hatua zaidi, alisema. Habari nyingine inasema Chadema sasa yabadili gia ya ukuta. Chadema imeahirisha utekelezaji wa operesheni ya ukuta iliyolenga kufanya mikutano na maandamano nchi nzima kwa sababu ilizoita za kiusalama. Chadema imeahirisha utekelezaji wa operesheni ya ukuta iliyolenga kufanya mikutano na maandamano nchi nzima kwa sababu ilizoziita za kiusalama. Safari hii mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesita kutaja tarehe rasmi ya utekelezaji wa ukuta, akisema hiyo itasababisha vyombo vya usalama kujipanga kuwadhuru watu hao. Hii ni mara ya pili operesheni hiyo inayolenga kupinga kile chama hicho kilichodai kuwa ni ukandamizwaji wa demokrasia na kuipa jina la Umoja wa Kupinga Udikteta Tanzania kuahirishwa kwa sababu mbili tofauti. Mara ya kwanza ilikuwa kutoa fursa kwa viongozi wa dini kukutana na Rais John Magufuli na sasa kwa sababu za kiusalama. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3, lakini unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Tukiangalia habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, habari inasema nafasi yake ya awali ya wenyekiti wa chama cha wananchi Kafu wakati alijiuzuru mwenyewe, huku akisema msajili wa vyama vya siasa hakupaswa kuingilia kati mgogoro. Fatma Karume, mtoto wa rais wa zamani wa Zanzibar, ameshangazwa na kitendo cha Profesa Ibrahim Lipumba kutaka kurudi kwenye nafasi yake ya awali ya uwenyekiti wa chama cha wananchi Kafu wakati alishajiuzuru mwenyewe, huku akisema msajili wa vyama vya siasa hakupaswa kuingilia kati mgogoro wa uongozi wa chama hicho. Fatma, mtoto wa Amani Abedi Karume, ambaye ni rais wa sita wa Zanzibar, alisema hayo alipoulizwa kuhusu hali iliyoikumba uongozi wa chama hicho. Fatma, mtoto wa Amani Abedi Karume, ambaye ni rais wa sita wa Zanzibar, alisema hayo alipoulizwa kuhusu hali iliyoikumba uongozi kwenye chama hicho kikuu cha upinzani visiwani Zanzibar baada ya tamko la msajili wa vyama vya siasa kuwa anamtambua Profesa Lipumba kuwa mwenyekiti halali wa Kafu. Na zote hizo ni baadhi ya habari ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Mwananchi, lakini unaweza kuendelea kusoma habari nyingine kwa undani zaidi katika gazeti hili hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii tukiliangalia leo limeandika vinara wa vyeti feki wafichuka, wengi wanaswa katika sekta ya afya, wizara kuanika ripoti kamili baada ya uhakiki mpya kielektroniki unaoanza Jumatatu. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasema sinema ya Lipumba Kafu yazidi kunoga, Maalim Seif wenzake wakimbia ofisi. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3. Magufuli ataja sababu za kuteua wanajeshi ya mwaga ajira JWTZ. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amehamia rasmi Dodoma. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia tukaangalia habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe nasema rasi wa akaunti feki yazidi kusota rumande, PPRA yafichua mabilioni mengine kutafuna.
PPRA yafichua mabilioni mengine kutafunwa serikalini. Kisa cha polisi aliyejiua kwa risasi chatajwa. Na katika habari za michezo ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe nasema nchi kusimama kwa dakika 90. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 40 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini tukiangalia habari hizi zote kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, habari inasema vinara vyeti feki wafichuka. Ikiwa zimebaki siku mbili kabla ya kuanza uhakiki watumishi wa umma kwa kutumia mashine za kielektroniki, imebainika kuwa sekta ya afya ndio inaongoza kuwa na watu wenye vyeti bandia. Serikali inatarajia kuanza kesho kutwa uhakiki wa vyeti vya watumishi wa umma ili kubaini wafanyakazi waliopata ajira bila kuwa na sifa kwa kutumia vyeti bandia. Uhakiki huo pia unatarajia kubaini watumishi hewa zaidi ambao serikali ya awamu ya tano ilianza muda mfupi baada ya kuingia madarakani. Uchunguzi uliofanywa na Nipashe kupitia vyanzo mbalimbali umebaini kuwa vinara hawa vyeti vya kielimu na kitaaluma visivyo na sifa maarufu kwa jina la vyeti feki wako zaidi katika sekta hiyo ya afya, wakifuatiwa na sekta ya elimu. Wengine wanaotajwa ni baadhi ya askari. Imebainika kuwa watumishi wa afya na elimu wanakamata nafasi za juu kutokana na matokeo ya uhakiki ya awali uliofanyika katika idara na taasisi mbalimbali za umma kuanzia mwanzoni mwa mwaka huu. Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Management na Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Dr. Laurean Ndumbaro alikiri kuwa ni kweli matokeo ya uchunguzi wa awali yanaonyesha kuwa sekta ya afya ndio iliyoathiriwa zaidi kwa kuwa na watu wengi wenye vyeti bandia. Habari nyingine katika ukurasa huu wa pili inasema Magufuli ataja sababu za kuteua wanajeshi. Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Rais John Magufuli ameahidi kuendelea kulisaidia kiuchumi Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Taifa JWTZ na magereza ili kusaidia kuanzisha viwanda hasa vya kuzalisha sare zao. Pia ametoa nafasi za ajira kwa vijana wa JKT na mgambo, huku akiahidi kuendelea kuwateua wanajeshi katika nafasi mbalimbali kwa sababu amebaini kuwa ni waadilifu. Pia ametoa nafasi za ajira kwa vijana wa JKT na mgambo huku akiahidi kuendelea kuwateua wanajeshi katika nafasi mbalimbali kwa sababu amebaini kuwa ni waadilifu. Rais Magufuli aliyesema hayo jana Bagamoyo alipokuwa akifungua rasmi mazoezi ya vikosi vya jeshi la maji ambavyo pia vilikuwa vikiadhimisha miaka 52 ya JWTZ tangu kuanzisha kwake. Habari nyingine katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe inasema sinema ya Seif Lipumba kafu ya noga. Sinema ya Seif Lipumba kafu ya noga. Sinema inayoendelea ndani ya chama cha wananchi kafu kugombea ofisi kati ya wafuasi wa Profesa Ibrahim Lipumba na wale wanaompinga imechukua sura mpya baada ya katibu mkuu wake Maalim Seif Sharif Hamad kushindwa kwenda ofisini akihofia usalama wake. Wakati Profesa Lipumba aking'ang'ania kukesha ofisini na wakati mwingine kulala papo hapo kama ilivyoripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari, kundi lisilomuunga mkono linapanga mikakati ya kumng'oa kwenye ofisi hizo zilizoko Buguruni jijini Dar es Salaam. Chama hicho kwa sasa kimegawanyika katika makundi mawili, moja likimuunga mkono Profesa Lipumba na lingine likimpinga ambalo liko chini ya Maalim Seif. Na hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe, lakini unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, habari inasema serikali yaanza kulipa madeni ya ndani. Serikali imeanza kupunguza deni la ndani la taifa kwa kutoa shilingi bilioni 96 kutoka katika mapato yake ya miezi miwili. Wakati serikali ikifikia uamuzi huo, imeelezwa kuwa deni la nje la taifa limefikia dola bilioni 16.7, zaidi ya shilingi trilioni 34, huku la ndani likiwa shilingi trilioni 10. Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Profesa Ben Ndulu aliyasema hayo jijini Dar es Salaam jana alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuhusu ukuaji wa pato la taifa kwa robo na nusu mwaka. Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Profesa Ben Ndulu aliyasema hayo jana jijini Dar es Salaam alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuhusu ukuaji wa pato la taifa kwa robo na nusu mwaka. Ni habari hizo zote ambazo zipo katika gazeti hili la Nipashe, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Mtanzania Afrika ya Kinifu leo limeandika wakati serikali ikibeba mzigo wa deni la taifa, JPM watafuna mfupa uliomtoa jasho Kikwete, gavana BOT atamba kulipwa kwa deni lilokwama kwa miaka 12. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika gazeti la Mtanzania, lakini unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili inasema Maalim Seif atoa daa kimya kimya, Profesa Lipumba amsubiri kumpangia kazi bila mafanikio, asema fedha zote za chama zimekombwa benki, atangaza kupangua safu ya kurugenzi. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine inasema wakurugenzi 10 kuhojiwa, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili. Mradi wa kuchunguza selimundu kwa wajawazito wasitishwa. OPEC kupandisha bei ya mafuta Tanzania, ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini katika habari za kimataifa kuna habari inasema Obama Abbas wamzika Paris, ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 26 wa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, tukiliangalia leo limeandika Profesa Lipumba mtema Lowassa, asema CUF haitamuunga mkono 2020, atasimama mwenyewe, aweka wazi mikakati ya kumaliza mgogoro uliopo. Mbowe adai Chadema haimtambui, amtuhumu Jaji Mutungi. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Majira, lakini inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema vigogo taasisi 10 kuwekwa kitimoto na PPRA, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4. Chadema asitisha ukuta, waja na mbinu mpya mapambano ya kudai haki. Shaka wajibu wasemao nchi haina sera, mpongeza JPM kudhibiti ubadhirifu Kagera. Majaliwa amia rasmi Dodoma, ni habari hiyo nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Lakini katika habari za michezo kuna habari inayosema Dadebi yasema Yanga rekodi, Simba mfumo, ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa 24 wa gazeti la Majira. Tanzania Daima, sauti ya watu, tukiliangalia leo limeandika Ukawa kumua Lipumba, vigogo wakesha kumjadili mwenyewe azidi kung'ang'ania, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Habari nyingine inasema Magufuli kuboresha maslahi ya askari, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 5. Chadema yasema msajili adui namba 1. PPRA yabaini madudu taasisi za serikali, utafiti twaweza wapingwa, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 8. Lakini katika habari za michezo kuna habari inayosema Yanga Sport Club ubabe, Simba kisasi leo, ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa 24 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na zote ni habari hizo ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na gazeti la Uhuru kweli daima leo limeandika Maalim Seif ambwaya Lipumba, ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Uhuru, lakini unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema Majaliwa rasmi Dodoma, tukio hili la kuhamia Dodoma si la mzaha, hakuna siasa na wala si majaribio, tumeshatekeleza. Kama kuna lokuwa nafikiria kwamba halitekelezeki, watambue kwamba tayari tumeshafika, na kuanzia sasa anayetaka huduma ya waziri mkuu aje Dodoma. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine inasema Rais Magufuli asema nitahakikisha jeshi linakuwa la kisasa, taasisi 8 zaisababisha serikali hasara ya mabilioni, barabara za juu kukamilika kabla ya Oktoba 2018. Lakini katika habari za michezo kuna habari inasema Simba dhidi ya Yanga ni mpambano wa kisasi leo. Na zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukiingia katika magazeti ya udaku leo tuna gazeti la Risasi na gazeti la Sani, ambapo gazeti la Risasi kama mnavyoliona katika ukurasa wake wa mbele lina habari tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma vile vile, na gazeti la Sani vile vile katika ukurasa wake wa mbele lina habari tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma vile vile, unaweza kuzisoma habari zake kwa undani zaidi. Na katika magazeti ya michezo leo tuna gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Champion na gazeti la Bingwa, ambapo moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele limeandika acha waje, ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa, lakini unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele inasema Jose afoka kinoma kisa Pogba, ni habari hiyo pia ambayo imeandikwa katika ukurasa wa mbele, lakini unaweza kusoma katika ukurasa wa ndani. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti kuna habari inasema ni saluti Scholes aipa ubingwa Liverpool. Gazeti la Champion limeandika hii ndio Simba akiwakosa Mavugo ajibu anaweka Mavugo adai hukumu ya Yanga imefika. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Habari nyingine inasema Msuva asema napitia kwa Shabalala, uchawi wa Simba, Yanga wakamatwa taifa, Yanga mkizubai imekula kwenu, matajiri wavamia mazoezi ya Simba. Ni habari hizo zote ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion. Katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari inasema pigo moja chali, Cannavaro asema nikipangwa ameisha, Pluji Mwatamba kuendeleza ubabe. Habari nyingine inasema ajibu asema awe Bosu au Yondani na mpita yoyote. Mkude asema Yanga itufunge mara tatu haiwezekani.
Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Champion, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukimalizia na gazeti la Bingwa leo limeandika watatokaje kwa mfano, ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa mbele kabisa na imepewa kipaumbele. Jose Mourinho acharukia benchi lake la ufundi, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa 24 wa gazeti la Bingwa, na zote hizo ni habari ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Bingwa. Tukiangalia katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari inasema Jazba Mourinho acharukia benchi lake la ufundi, kumbe Pacquiao alikuwa teja. Ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa nyuma. Na tukimalizia na habari nyingine ambayo imeandikwa katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Bingwa, kuna habari inasema mrembo kuvua nguo Arsenal ikichukua ubingwa. Ni habari hizo zote ambazo zimeandikwa katika gazeti hili la Bingwa, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na huu ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti kutoka hapa Ayo TV na millardayo.com kwa siku ya leo. Lakini ili kuweza kuendelea kupata habari zetu kwa undani zaidi, unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo Millard Ayo. Unangoja nini mtongo wa nguvu kuandika neno go kwenda namba 15544 kwa kuweza kukamata mpunga kabisa kutoka Vodacom? Unaweza kujishindia kuanzia 500,000, milioni 1, milioni 5 hadi milioni 20 kutoka Vodacom. Mtongo wa nguvu, endelea kukamatia mpunga kutoka Vodacom. Jina langu naitwa Alice Tupa.